Naikumbuka siku hiyo vilivyo, utadhani ilikuwa jana tu, siku ambayo ndio ilikuwa mwanzo wa kukutana na binti Zuhura na kuanza kufahamiana naye. Hii ni baada ya kukorofishana na mama watoto wangu nyumbani, baada ya kumtembezea kipigo kikali kama cha mbwa aliyejikuta msikitini. Maskini mke wangu, nilikuwa mwanamume katili kupindukia. Eti kuenda kwenye msiba wa babake mzazi bila ridhaa yangu ndio chanzo cha kumpiga kama mbwa? Lo, hakustahili dhulma kama ile. Mwanamke aliyeamua kunivumilia kwa shida zote alizokuwa akipitia kwenye ndoa yake, na mimi hapa Dabaso Sultan, hata alipokuwa akinifumania na vibiriti ngoma tukila uroda ndani ya chumba chetu kwenye kitanda chetu cha ndoa, hakuwa mgumu wa kunisamehe. Imani yake kwangu ilikuwa ya juu mno, akiamini kuwa ipo siku nitabadilika na kurudi kama zamani. Ila ulimbukeni wa mapenzi ndio ulioniponza, nikasahau kuwa mali nilizonazo alichangia pakubwa kuzitafuta. Labda hichi kilichonitokea kwa binti Zuhura ni laana ya mke wangu Amina kipenzi. Ama kweli chozi la mke ni adhabu na kisasi kwa mwanamume katili. Lakini alichonifanyia Amina mbeleni baada ya kunichoka kilinishangaza sana. Ilikuwa ni kwenye mgahawa mmoja mjini ambao nilipenda sana kutuliza hasira zangu. Hapo ndipo macho yangu yalipogongana ana kwa ana na binti Zuhura. Bila kupoteza wakati nilichangamkia fursa hiyo, na kwa ubabe wangu niliokuwa nao wa kutopisha mrembo yoyote, mara moja nilimfungia jicho moja la kulia na kumwonyesha ishara ya kumuita. Bila kusitasita alinyanyuka alipokuwa na kuanza kunifuata nilipo. Mwendo wake wa maringo ulikuwa wa mtego kwelikweli, na kwa ujinga wangu wa kukosa kujua kinachoenda kunitokea mbeleni, nikaingia kwenye mtego wake kindakindaki. Wanasema silaha ya mwanamke ni sauti yake na urembo wake. Kwa binti Zuhura ilikuwa mara tatu zaidi. Moyoni nilijua hapa ndipo kama Radio 47. Sikujua kuwa mwana kulitafuta mwana kulifaindi ndio imeanza kufanya kazi rasmi. Aisee, Zuhura alinipelekesha kwelikweli. Ufundi wake kitandani ulinifanya ninase kwenye ulimbo wake, nikawa siambiliki wala sisemezeki. Nyumbani mke wangu Amina nikamuona kama takataka. Hapo ndipo nikajiliwa na wazo la kuacha kazi na kupanga safari ya mbali nipate kumfaidi Zuhura peke yangu bila usumbufu wa aina yoyote. Kumbe lengo la Zuhura lilikuwa moja tu, kunifilisi na kunitia adabu. Sikujua mke wangu alihusika katika sakata hili. Ujumbe nilioupata kwa Zuhura baada ya kunikimbia ndio ulinifanya nichizi kweli kweli. Sikatai nilimkosea sana mke wangu, ila mbona amtume Zuhura kumlipizia kisasi cha mateso niliyokuwa nikimpa? Mpaka sasa naona sina sababu ya kuishi tena kwenye dunia hii, maana hapa nilipo tayari nishakitenganisha kichwa na kiwiliwili cha mke wangu Amina, na polisi wapo doria wananisaka. Sijui ninywe sumu nikatishe uhai wangu au nimtafute binti Zuhura kwa ajili ya kulipa kisasi kwa kile alichonifanyia. Da, ulimbukeni wa mapenzi umenitia taabuni. Dunia itanichukuliaje? Nalia mimi. Msimulizi na mtunzi wa hadithi hii ni mimi Dabaso Sultan.